This your boy Atom, mambo fresh super selling designer kama kawaida, si unajua nakuleteaga tu watu wa nguvu hapa hivi kwenye Atomic TV Kenya. Yeah, tunafanya interviews na leo tuko na mkali wao, jamaa mmoja mwenye ni Gen Z, hata kama sura yake ikai Gen Z, yeye ni Gen Z hujamzaa. Yeah, he's a very very hilarious guy, mtu very kind hearted. Manze tuko naye hapa hivi, tumebarikiwa kuwa naye hapa hivi kwenye Atomic TV. Mbala, karibu sana kwenye Atomic TV.
Mm. Asante.
Manze tumefurahia sana umetuwelcome huku.
Mm.
I think it's my second time nimefika huku sasa.
Oh, ya kwanza ulikuja kutafuta nini?
Ya kwanza nilikuwa tu nimekuja matembezi.
Oh. Okay, umesema wewe ni atom.
Yes, mi ni Atom.
Atomic.
Yes, Atomic.
Mnapanga kulipua nchi ama hiyo jina ni inakaa bomu bomu.
Inalipua na maneno.
Yes, karibuni.
Tunashika kila mahali.
Karibuni.
Tumekaribia. Yeah, so first of all mi nimechanganyikiwa kwa sababu ya one very hilarious guy.
Mm. Mm.
Lakini juzi bana pia nimeona unatandika muziki proper.
Hebu translate hiyo hilarious kwa Kiswahili.
Hilarious inamaanisha mtu mfunny.
Oh,
Bado mfunny ni Kiswahili bado?
hilarious.
Mm.
Okay.
Mhm.
Yes, so tunang'ang'ana, tuna push push hapa na pale.
Mhm. Yeah.
Si rahisi, ni ngumu saa zingine lakini we don't give up.
Mhm. Yeah.
Mm.
Hakuna option ya kugive up.
Tuna option. Lakini umesema ati sura yangu haikai Gen Z.
Eh,
Nani kakwambia ma-Gen Z wanafaa wakae aje?
Majenzi.
Mm.
Majenzi wanafaa kukaa at least watu wa 20s.
Umekosea. Ma-Gen Z ndio wanafaa wafanane hivi.
Kwa nini?
Hii sasa ndio Gen Z yenyewe.
Hii ndo signature ya Gen Z.
Mm.
Finance bill na 2025 iko karibu kupitishwa.
Mm.
Unaona aje? Ama utakataa tu mapema?
Bora tutaisoma soma tena tuone kama iko na maujinga.
Mhm. Mhm.
Tukiona iko na maufala tunakataa on time.
Mhm. Haraka haraka.
Mapema. Eh. Najua ma-Gen Z sisi tunakataa.
Mhm. Yeah.
Si kama watu wa kitambo wa yes yes yes.
Mm. Mm.
Sisi mambo ikiwa mbaya tunakataa.
Mhm.
Mm.
So far
Hata kama baba bado ako pande hiyo ingine, shauri yake.
shauri yake.
Ma-Gen Z hawana ukabila, ma-Gen Z hawana, hatutaki kuwa hiyo divide and rule.
Yeah. Yeah.
Ma-Gen Z tuko straight.
Mm.
Cause ni moja.
Mhm.
Vita yetu ni kwamba maisha ikuwe rahisi.
Ikuwe rahisi, corruption iishe na watu wakuwa accountable.
Iishe. Mm. Na wenye wanajitokeza ati oh, wao ndio leaders wa ma-Gen Z.
Very true. Mm.
This time tutatembea tu na manyaunyo.
Mm.
Akina yule jamaa ameingia serikali sijui anaitwa nani huyu?
Samuel.
Ka Samuel Mako Ure.
Eh.
Awache hiyo mchezo, hatuna leader.
Eh.
Mm.
Kina Morara. Mm.
Watulie. Sisi kinye inatupush ni kwamba tunataka tu maisha ikuwe rahisi.
Mhm.
Tunajua venye ni ngori.
Yeah, maisha hapa hivi ni tough.
Ni ngumu. Mm. Sahi hata fare bana, wenye wako na magari wamepark fuel nini nini.
Ni tough sana. Mm. Sahii inabidi mtu atembee tu na matatu, which imekuwa very tricky.
Mm. Mm. Eh. Mm.
But again tunasema 2027 ndo kuamua.
Mm.
2027 ndo kuamua.
Lakini sasa Wakenya, hey, wanasahau haraka.
Wanasahau haraka. Haraka sana.
Wakipatiwa tu shilingi 50 50 hapo.
Mm.
Wamama wanasema Ruto tena.
Unajua mtu anakaanga chini anajiuliza, mimi naweza patia mtu 50 saa hii na hii uchumi.
Mm. Mm.
Ah. So huyo amejitolea amenisaidia hii 50, acha ni.
Mm.
Lakini sasa wajui kumbe siku kusaidia. Mtu anakununua.
Eh. Tunaona kama sisi ma content creators tunatreatiwa vibaya.
Mhm.
Si unajua hivyo?
Yeah. Yeah.
Juu TikTok kuna mahali inalipa, Kenya hailipi.
Mhm. Mm.
Facebook kuna mahali inalipa, Kenya tunaambiwa ati sasa itaanza kulipa.
Kenya imekuwa mobilization tu. Mm. Mm.
Tumeongea na Zuckerberg, sasa inaanza.
Mm.
Sasa tunapewa tu promise promise, lakini hakuna.
Yeah.
Mi niko sure hata hii Atomic TV inafaa ikuwe inaingiza do mob.
Yeah. Yeah, lakini bado.
Serikali ikiingilia kati.
Mm.
So hizo ndo mambo zetu bana.
Yeah.
YouTube hata ratings za huko majuu, the same content, the same idea, the same everything.
Ni tofauti. Mm. Mm.
Lakini unapata ule analipwa kuliko huyo.
Juu sana. Yeah.
Mm.
Na nini ndo inafanya hali inakuwa hivyo? Sasa like so far tunaona kuna wasee wenye wanafanya kazi poa sana hapa.
Mm.
Mtu kama Khaligraph anafanya kazi fiti sana, mimi naweza mcompare na levels of akina Rick Ross nini, but okay, yes, he's stable.
Mm. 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 Kina Eminem.
Yeah, he's stable but not vile inafaa kama wale wengine.
Mm. Mm.
So hapa hivi kwa mtandao unafikiria tutajafika huko lini ama tunaweza fanya aje tufike hiyo level ya TikTok saa hii ama YouTube ama any platform?
Yenye inafaa kulipa inatulipa same as wale, ama hata kama si same as, at least ni fair.
Shida ni kubebwa ndogo. Serikali ndio iko na nini, iko na say. Juu unajua Zuckerberg na hao watu wengine, hizo ni nchi zingine.
Yeah.
Hizo ni platform za nchi zingine.
Yeah.
Na wanajua hivyo ndo tunafaa tulipe. Lakini serikali yetu pia kuna venye inataka itufinyilie.
True.
You can imagine sasa ati wewe saa hii umeingiza mita kila mwezi. Unaona utakuwa sonko fulani.
Yeah.
Sasa hawataki, wanataka ukuange tu pale ndio sasa wakati wa siasa ukiambiwa bana tutakuwa tunakupatia 50K upush agenda ya mwanasiasa.
Hawataki hivyo.
Ukisota ndio wanajua wanaweza kumanipulate. Eh. So huko ndio hawataki, wanatuweka njaa.
Okay. So wanakuweka njaa.
Ruto ni mzee mjanja, si mfala, ni mjanja sana na sio aliendanga kwa Tyler Perry kutafuta nini?
Yeah.
Kusorora.
Yeah.
Ajue hii kitu inawaka aje. So ni jamaa smart, lakini sasa kutukandamiza tu.
Ni smart lakini ako smart sana.
Anataka hao watu wataingiza domo juu TikTok, kuna watu TikTok wamekuwa millionaires.
Yeah.
Mi kuna vitu TikTok zimenifanyia siwezi tangaza.
Yeah.
TikTok live nini nini. So you can imagine kama TikTok ingekuwa inalipa na views. Ningekuwa niko na gari ingine wazimu.
Eh, watu wangekuwa.
Wacha hii kutembea tunatembea na kala hapa.
Sa like vile uliblow kwanza TikTok, your first video. You as a person, ukiwa umetulia sasa vile unaweka simu hivi.
Hata sipendi kuambiwa ati niliblow juu hakuna benefit nishaipata directly from TikTok kama kulipwa.
Yeah. Expected.
Unapata views but haupati do.
Views nazo ni kibao. Yeah. Expectations zako zilikuwa aje ukianza ama wewe ukuwa watu unajua that itaja kupick hivi?
Ni kwanza nilikuwa nafanya for fun. Juu hiyo time ya corona tulikuwa tuko idle sana, kampuni tulikuwa tunashinda kwa nyumba.
Yeah.
So ilifika kwa point nikaona si hata mimi nifanye kitu. Sasa ile kufanya, unajua once something is in you, of course hata nikiwa kama nilikuwa naambiwa majamaa jamaa unakuwa mfani wewe ukiongea kuna venye watu wanabambika.
Yeah.
So nilifanya fanya tu zikaanza kwenda viral, watu wanazipost, zingine zinapostiwa status mpaka marafiki zangu wanarudishia, umeona hii. So nili expect after hiyo nikiona nili expect nitajulikana.
Yeah.
Of which nimejulikana.
Kujulikana umejulikana.
Hata kama si kwa wote, kuna wasee wananijua.
Yeah.
But other than kujulikana, sasa kuna the monetary aspect of it. Mtu anafaa kukua uko na do.
Ni hustle yako hiyo.
Ni hustle. So
Na watu wana expect juu usha blow uko na pesa.
uko na do. So inaleta, siwezi kataa, but indirectly.
Yeah.
Inafaa ilete directly. Nikichapa content, views, kuna zile ma statistics zinaonyesha views nini nini, inafaa inakuletea do, unaona hapa nimeingiza do fulani, hii video imeleta hii, venye YouTube inaletanga.
Yeah. True. Yeah.
Lakini TikTok ni ile tu video zangu zimeenda viral, watu wanaona huyu jamaa juu video zake zinatembea, hebu nimtafute kama anaweza ni advertisia.
Bado.
So unaona, so hizo zinakuja kwa njia zingine.
Yeah. Oh, so far wewe umekuwa tu ukikulia kwa adverts.
Kwa ma adverts na live. Sana sana kitu nimekulia sana ni TikTok live.
So live iko na do.
Iko na do lakini pia imeenda chini. So unaona kina Nyako walitoka, biashara iliharibika juu watu wengi walikuja.
Yeah.
Alafu Wakenya unajua wanapenda kumisuse kitu.
Yeah.
But ili ilikuwa platform ya kama uko na talent. Hizi social media platforms ni kama uko na talent.
Tuonyeshe.
Showcase.
Lakini watu wengi ni wenye wako hapo hawana.
Wameingia na matusi, akina Cindy. I'm sorry to mention. Ni rafiki yangu though, akina Cindy, akina Nyakwaro walikuja na content yenye iko na kelele.
Yeah.
Unaona hiyo kelele, kuna mtu anaona TikTok sasa ikatu brand vibaya.
Yeah. Yeah, ni ya watu wa kelele tu.
TikTok ni ya makelele tu. So watu wakaona sasa Instagram inakaa executive kidogo.
Yeah.
So TikTok ilikuwa na do. Juu kuna jamaa alikuwa anaitwa Xavier pia alikuwa anacheza keyboard.
Yeah.
Mimi niliingia nikiimba. Wase kadhaa hata ukiona majuu Chinese wenyewe wanafanyanga, mtu anaimba, mtu anafanya nini.
True. Wana dance.
Wana dance. Lakini sasa watu wakaanza sasa matusi, TikTok ikakuwa sasa ni mahali pa
Na tutaregulate aje hiyo that now this is a platform for talent? Tunaweza regulate aje hawa watu wenye wanakujanga kuingia for other activities? Kwa sababu hata juzi nimekuwa hapo hivyo tulikuwa tunapitia live manze, nikapata kuna hadi team kunyongesha. Yaani as in kuna mambo mingi.
Sasa hapo ni mambo ni mingi.
Yeah.
Usiku wa manane nasikia mbao mbao 10 10.
Hey.
Mtu anauza hadi 50.
Ni kubaya.
Yeah, ni kunoma.
50.
Eh.
Ni kama ni mtura. Sasa
Eh.
serikali bado ndio inaweza regulate.
Eh.
Unajua algorithm ya TikTok itapush tu chochote so long as watu wanapenda.
Mm. Mhm. Yeah. Yeah.
Na unajua vitu mbaya of course watu wanapenda. Wakenya ni washerati.
Sana.
Hey! Sodoma na Gomora. Sasa
Eh.
TikTok, serikali yetu ikisema vitu kaa hizi hatutaki, na waweke clear na waandike barua kwa TikTok.
Mhm. Mm. Yeah. Mm.
Sasa TikTok itakuwa ina operate na rules zetu. So unajua TikTok kwa kila nchi wanajua kuna regulations.
Mm. Yeah.
So wanakuja wana conform na regulation ya Kenya, regulation ya US.
Mm.
Kama kuna US haitaki, wao wana incorporate kwa rules zao.
Mm. Yeah. Kama vile sahii huwezi sema nini, lazima useme unalive. Eh.
Okay, hiyo ni kama imenipita kidogo, sijaisikia.
Huwezi sema aliuliwa.
Mali?
Aliuliwa in English.
Oh. Oh.
Eh.
Ati killed.
Eh, hiyo hata YouTube haifai, wanasema unalived.
Oh. Oh.
So kuna rules zenye wanafuata zenye sisi hatujawekewa.
Oh. Oh, sasa hiyo ni language isionekane ni kama okay.
Mm.
Sasa unapata serikali ikisema kitu kaa hii hatutaki na TikTok wajue Kenya haitaki hii.
Mhm. Mm. Yeah.
Ni kama waseme au wenye wanatusiana nudity nini nini hizo, waseme TikTok please regulate this.
Mm. Yeah.
TikTok ita regulate. Lakini juu serikali yetu bado haijaji, sidhani kama wako strict enough.
Mhm.
Though TikTok yenyewe pia haitaki nudity, lakini kuna ile sasa serikali yetu pia ipush ndio watu ondolea hao watu.
Yeah. Yeah. Very true. Kwa sababu ingekuwa better na ingemake hata do zaidi kama ingekuwa na respect fulani, kwa sababu kuna ni platform ya watu fulani. Yeah. So na content yako huko inachukuliwa poa sana.
Juu
Umekuwa ukipata reviews zinakaa.
mi sasa nijiite aje? Kemoda inamaanisha nini?
Kemoda tu inamaanisha
Mtu tu.
yeah, hiyo matusi ikikuja ama whatever you're saying negative.
Yes, I don't care.
Yeah.
Juu
Mhm.
whatever I do ina impact watu wengi positively.
Mm.
Unajua ukifanya kitu mtu abambike a smile, watu wako na stress mingi.
Mm. Yeah.
So majority tuseme kama 90% wanafurahia. So the 10% wenye wanakuja kukutusi nini nini, you don't care.
Mhm. Yeah, very true.
Juu ukianza kufocus kwa hii ndogo unasahau ile kubwa.
Mm. Yeah.
Kupata mtu anakusupport haikuangi kitu rahisi.
Si rahisi.
When people show you love ni grace ya God pia.
Mm. Mhm.
So mi nimepitia hizo zote but I don't. Nimeona creators wengine mtu akwambia, "Hey, unakaa sura mbaya.
Yeah.
Masikio ziko wapi?" Mimi naulizangwa masikio.
Mm.
But ni venye tu na positioning camera.
Yeah.
So unapata mtu anasema ati kuna dem alikunywa sumu.
Mm.
So you know, ndio ujue how serious it is. Kuna dem alikunywa sumu anaitwa Stubborn Chick ako Kisumu.
Mhm. Mm. Mm.
Anafanya content za kijaka but ile kutroliwa, aliamua sasa yeye aende akae na kina Abraham.
Mm.
Siwezi kubali hiyo mchezo.
Mm.
So unakaa strong if you are into content creation bana, thick skin.
Mhm. Mhm. Na ni nini ndio inafanyanga watu waongee hizo negativity? Ama watu wamebarikiwa na different.
Wivu, wivu, ni wivu, jealousy.
Uh-huh.
Unapata mtu, unajua kuna watu wanaona hii huyu jamaa anapata views ako na do.
Yeah.
So labda ni mtu anakujua. Of course utapata ni masudo ya wenye wanakujua.
Mhm.
Juu watu wengi si rahisi mtu aanze tu kukutusi without a reason.
Mm.
So ni watu wanakujua wanakuja na masudo.
Very true. Mm.
Ama ni dem tu labda nilimchapa character development. Unajua hizo ni part of life. For ladies nishawahi, mbona nidanganye, si mimi ni mwanaume, nishawahi.
Ushaichapana character? Mm. Mhm.
Ladies mnafaa mkuwe tu wise.
Mm.
Oh, dem ameslide kwa inbox.
Mhm.
Mbalamwezi oh, ah, ah, ah.
Mm.
Alafu anakuja ni kama mnataka kushoot.
Mm.
Sasa si mnataka kushoot, wewe unajua ni kushoot.
Yeah.
Lakini unaona si kushoot.
Mm. Hii si kushuti. Hii ni kushuti ingine.
So utalenga, unaweza lenga, lakini kuna mwingine pia anakaa mrembo bwana na unakuwa tempted.
Uh-huh. Mm. Unashindwa kulenga.
Unajua binadamu ni binadamu tu.
Mhm.
So after hiyo, so wewe si unajua ilifanyika maybe kibahati mbaya na haukuwa umenuia na hauna any intentions other than venye mlikuwa mnataka tu kushoot.
Mm. Mhm. Yeah.
Manze sasa yeye akiona unamwambia mimi niko na wife.
Mm.
Ili happen lakini so vitu kaa hizo ziki happen ndio sasa unaweza pata ama ni dem alikuwa anakutaka na ukakataa.
Mm. Naleta mjadala. Yeah.
Kuna mwenye sasa hukukubali akaanza kusema huyu ako na maringo sijui nini.
Mm. Mm. Akaanza kukuchomea.
Sasa anakuchomeanga akienda akiambia marafiki zake.
Mm.
So wanaform ka cocoon ya haters.
Mm.
But we don't care.
Wanakuvamianga. Yeah.
We don't care. Juu hata mwanaume anaweza kukataa, dem anaweza kukataa.
Mhm. True.
Na mi nasema hivi, kama ni mtu anataka tushoot, juu mi huwa na shoot na of course sahii nimeanza kuregulate juu ya mambo mob.
Yeah.
Kushoot sahii tuna shoot, niko tu na watu kadhaa tuna shoot na wao.
Mm.
Na jirani na hao. Juu hii mambo ya kushoot na watu wengi pia inaletanga story mingi sometimes.
Yeah. Inaleta issues.
Na ma temptations mingi.
Hapo kwa temptation umelia sana.
Hapo kwa temptations ni it's a real issue.
Mhm.
It's a real issue. Binadamu ni binadamu.
Mm.
Dem amekumezea mate anakuambia ati nataka tushoot.
Mm.
Unadhani ni kushoot, kumbe si kushoot.
Ni kushoot.
Anataka mambo zingine. So vitu kaa hizo, na ukikataa ama ukikubali bado itakuwa tu negative.
Mm. Bado inakuwa issue, anakuanika.
Inakuwa issue.
Mm. Na so far jina imekuwa aje? Like before, unajua before kama una jina you had a certain lifestyle. Saa hii mambo imebadilika.
Lifestyle yangu haijachange.
Mhm.
Haijachange.
Ni vile vile. Okay.
Ni mimi ndio nimeimaintain hapo.
Mm.
Juu nikianza kuchange ya, unajua mtandao ni jina tu.
Yeah.
Kuna ile brand,
Mm.
the brand Mbalamwezi, alafu kuna sasa Richard Otieno who is me.
Yeah.
So mi sija change.
Mm.
Hiyo brand hata kama imekuja na swim tu nayo, lakini sikubali niingie kwa akili sana.
Mhm. Okay.
Mi mostly utanipata tu, nimepanda nduthi, nimepanda matatu.
Mm. Na so far ma brands zimeanza kukufuata za kufanyiwa adverts.
Of course, so long as tu content yako inafanya vizuri, they have to.
Mm.
Hawana option.
Yeah.
Juu saa hii unajua mainstream media is half powerful as it was before.
Mhm. Yeah. Yeah.
Kama ilikuwa 100% strong, saa iko 50.
So iko 50-50, ingine imeenda social media.
Juu unaona kama KTN inaitwa Standard Media Group imekutafuta wasee.
Mm. Yeah.
Royal Media. Yani okay, hata nikiachana nao wasee wengi ma Gen Z kama mimi sasa, usicheke, mimi ni Gen Z.
Mm. Yeah. Mm.
Ma Gen Z kama mimi tumetoka kuwatch TV.
Mm.
Last time ukisikiza radio ni lini?
Mm, kitambo sana.
Ati mtu ana watch mpira, anasikiza mpira kwa radio.
Eh, ni kitambo.
Kitambo, siku hizi watu wanaenda kwa hall wana watch hapo, na pia mambo ziko tu kwa mtandao.
Mm. Mambo iko kwa mkono tu.
Hata kama huja watch unaambiwa tu, utaona tu kwa updates.
Highlights zimejaa. Mm.
Man U iligongwa, Man U iligongana.
Yeah. Eh.
So watu wametoka kwa TV sana.
Mm.
Sijui Citizen naonanga tu mother in law.
Mm.
Nashangaa hizi vitu nani anawatchingi. News siku hizi watu wanawatch kwa YouTube, unaona?
Eh, mm.
Juu news ndio ingekupeleka kwa TV, tunapata mtu amejiglue kwa TV ati anawatch Ruto amesema nini. Siku hizi hizo vitu ziko kwa kwa.
Mm. Kwa simu.
So
Mm.
hata advertisers nini brands wameona kuadvertise kwa TV ni sawa, lakini hawa ma influencers, hawa vijana wa internet hao ndio sasa watu wameshift huko.
Mm. Mhm. Mhm. Wako na kitu. Mm. Na kina Mbala. Mm.
Alafu unajua sisi audience yetu ndio ma Gen Z, hao ndio wanataka simu, hao ndio wanataka nini, madem, unajua madem ndio bias.
Yeah. Mm.
So if you are a brand out there, kama wewe ni kampuni corporate, you better start looking at us vizuri.
Mhm. Mm. Mm.
So wanatufuata, siwezi kataa.
Very. Mhm. Mhm.
So kulingana kazi yako ndio itafanya wakufuate more.
Mhm.
Utapata brands mingi.
So unaweza kuwa unagonga hii kazi umepata ma views lakini hauna pesa na pia brands zinaweza kosa kukufuata.
Kama unafanya content irrelevant.
Mm. Ah.
Unajua kuna content brands wanataka kuassociate nayo.
Yeah.
Ukifanya kaa content ya kupika, nani apiki?
Mm. Hakuna.
Ni content safi, haina uchafu ndani.
Yeah.
Unaona? So wewe unapika, kuna hizi mafuta za kupika, kuna hizi masufuria, kuna kitchen accessories, unaona?
Mm. Yeah.
Watataka utumie vitu zao.
Zao.
So if you are a content creator, before you start, kuwa na very big viewership.
Mm. Mm.
I don't know how the correct term.
Mhm.
Have a very big dream.
Mm.
Fanya your background check vizuri, alafu uangalie content yenye itakupeleka for the long term.
Okay.
Content unaweza fanya for the longest time.
Okay.
Usifanye kitu zina trend.
Ni sawa. Hii uko na a new song yenye inafanya vizuri sana.
Yeah.
Actually naona ilifika almost 10K na one day.
Inaitwa Atoto. Saa hii imefika 20 something.
Hey, that song is dope.
Ni siku tatu. Thank you.
Eh, hiyo song ni dope.
Thank you.
Mi sisikii Kijaka but the flow, bro.
Dundo.
Alafu vile Napenda, alafu vile umeraimisha maneno pale ni mzuri.
Yeah.
Yaani hata mtu hawezi jua ni Mbala.
Alafu mademu wamefall pia na sauti.
Mm. Ah, sauti nao
Kuna kabezi base ingine hapo nimechapa kwa intro.
ulitoa wapi hiyo base? Kwa sababu sikusikii nayo.
Sema usanii.
Eh.
Lazima tuchachishe.
Ah, that's nice. So mziki tuna expect collabos mpya mpya.
Kolabo ni mob, kuna wase tumefanya nao. Kuna kolabo inakuja kati yangu na Oga Obinna.
Yeah.
Watu wakuwe tu ready.
Mm. Hey, Oga Obinna, Oga the top.
Sasa tukishafanya na Oga Obinna sasa Oga the top.
Sasa hapo utakuwa umeua.
Sasa hapo I think mwenye atabaki ni Khaligraph Jones na Bien.
Mm. Yeah.
Alafu sasa nitoke Kenya niende nitafute akina Diamond.
Eh, Diamond hapo tu.
Alafu ningoje Vybz Kartel December akikuja, nimwambie mwanangu wagwan.
Mm. Tugonge kitu. Mm.
Yeah.
Na yeye tu najua atasema hii kama ni Mbalamwezi lazima tuende nalo.
Atasema oh.
Oh. Ah, very nice.
Yeah.
Una manage wasanii ama una managiwa? Do you have a studio that
Si manage, inajimanage, but I'm looking for a manager.
Mhm. Mhm.
Juu kazi zimekuwa mingi.
Yeah.
Niko na studio inaitwa Mbalamoon Studio.
Mhm. Yeah.
Tunafanya mziki zote, gospel, hizi ma secular, ohangla.
Yeah. Mhm. Yeah.
So unapata producer ni Visita na pia na wako na maproducer wengine wa ohangla.
Yeah. Yeah.
Alafu ukiachana na sasa, unajua pale niko kama mwimbaji pia.
Yeah.
So I want to form a team.
Yeah.
Unajua mziki ya Kenya kuna venye tunataka tu elevate.
Yeah.
So nataka ni form tu team yangu, nitakuwa naimba pale, nikuwe na wasanii wawili wenye wanaimba poa.
Mm. Mm. Yeah.
Si lazima tu sign contract nini, bora tu kazi ionekane.
Yeah. True.
Si lazima ati oh umesainiwa na studio, juu ukisign mtu mambo itakuwa mingi.
Yeah.
Mimi nataka kazi iso.
Isonge.
Nikipata msanii anaimba poa, tuna record ngoma zake, tunafanya naye pia makolabos, tunashikana kama penye Diamond alikuwa ameshikana na Harmonize na Rayvanny.
Mm. Yeah. Yeah. Na Rayvanny, yeah.
Unaona hiyo time wakifanya zilipendwa.
Ili make sense, yes. Mm.
Kuna venye unaona hiyo kuungana.
Hiyo unity. Mm.
So ngoma ya Kenya pia tunataka ifike huko.
Lakini si Gengetone ziko na unity sana juu wanakuanga watu kama yeah.
Gengetone inakuanga ni groups. Groups. Ni group yenye ni group moja, lakini hii ni wasanii tofauti wameungana.
Mm. Mm. Okay.
Kila mtu ako kivyake, lakini wako team. Lakini Gengetone unajua sasa ni watu wameform kama band.
Yeah.
Ni group moja, wakitoa ngoma ni ngoma moja.
Yeah.
Lakini natoka group yenye wewe unaweza toa ngoma yako, niko hapo.
Mm. Yeah, collabo hapo.
Hata kama si collabo naweza pia kwa video.
Mm.
Yaani unaona ngoma za Diamond, kuna time unapata Harmonize hajaimba, lakini ameact kama Vixen, unaona hapo tu hapo kwa nini, ngoma ya Harmonize Diamond ni security guard, unaona?
Yeah. Lakini ako very true. Yeah.
So hiyo unity, hiyo ndio kitu tunataka.
Mm. Mhm.
Alafu hiyo unity ikue hadi kwa kutengeneza ngoma.
Yeah.
Sasa hilo tunatengeneza ngoma hata kama ni yako, tunachangia idea sisi wote.
Yeah. Very true.
So kuna hiyo ya studio, alafu tena kuna content.
Mm. Mhm.
Content, kuna za YouTube, kuna za TikTok, kuna ma adverts.
Mm. Yeah. Na hujafanya UMC anywhere kwa sababu you look like you're a very yeah.
I can MC. Hizo sasa unaona juu mimi ni mtu mmoja alafu ziko mob, time inakuwa limiting.
Mm. Yeah. Na management pia.
Alafu pia na management, ukiwa na management hata watakukumbusha ulifaa ufanye show ya nani.
Mm. Yeah.
Kuna upcoming event.
Yeah.
Lakini ukiwa peke yako unataka kukumbuka hizi vitu zote, unasahau, alafu unashindwa kudeliver zingine.
Itakuwa ngumu. Yeah.
Juu zinakaa mob. Sisi wanaume we are not very good with records.
Very true.
Unapata umesahau tu show ya msee na alishakwambia bana ni siku fulani. So anakukumbusha, bana ni kesho. Hauja prepare kitu kingine ama huja prepare juu mind yako imekuwa kwa vitu zingine.
Na kesho wewe umeplan kitu ingine. Yeah.
So kama naweza pata manager mpoa mwenye tunaweza work na yeye, the better.
Mm. Okay. So anataka a manager who is big as him kwa industry, as in kiakili.
Yeah.
Yeah, ako na jina, ako na talent. Si ati anabahatisha. This guy is very talented and very awesome. Ikifika kwa lakini already yeye ni superstar, so mnamuelewa, najua you guys know him.
Mwenye ataelewa kazi ya, ataelewa comedy, hizo ma UMC, na aelewe bado ngoma.
Yeah. Yeah. Yeah, aelewe. Okay. Ah, that's nice.
Juu hata Stivo Simple Boy unaona sasa ameimba lakini ana shift anarudi comedy.
Yeah.
So it takes a very smart manager kujua venye ata shift, kujua time anafaa aende studio na saa anafaa afanye content.
Hiyo transformation. Yeah. Mm.
Juu so long as uko na hizo talent zote na si unabahatisha, mtu afai kusema ah, mi kuna watu wananiambia Mbalamwezi si uimbange tu.
Mm.
Juu nikitoa ngoma anapenda.
Mm. Mm.
Nikitoa tena comedy mwingine anasema ah, wewe si stick tu kwa comedy.
Yeah.
Mbona ni stick pande moja na niko na zote?
Very true.
God is not a fool kukuwekea hizo vitu mbili.
Mm. Yeah.
So it takes to a very Nini, shrewd management.
Yeah.
Alafu tu, kila kitu kitakuwa tu sawa.
Hey, tumesema shru?
Shrewd.
Hey, ni wewe.
Ayo, sasa mimi prudence, na it takes a prudent manager mwenye anaelewa industry na mwenye ako very wise.
Very true.
Yeah.
Hey, that's awesome manze, sisi tumefurahia sana kukuhave hapa hivi kwenye Atomic TV. This is the first time, but we are hoping that tena na tena na tena tutarudi.